Linganisha Alikiba na Diamond.
Usijaribu kabisa kumlinganisha Diamond na Alikiba. Wewe Diamond yuko mbali sana. Unaona kiingilio hichi milioni 5. Alikiba siku moja ajaribu aweke kiingilio cha milioni 3. Utafurahi kama viti havitobaki vyeupe.
Kwamba Alikiba watu hawawezi kwenda kwenye show yake.
Sasa viti vitabaki vyeupe milioni 3. Hela nyingi.
Unasema hivi kama mchambuzi ama kama chawa Diamond?
Naongea kama mchambuzi, mtu ambaye naijua industry yetu. Watu wanalipa viingilio kutokana na thamani ya msanii.
Alikiba hana thamani hiyo
ya kulipiwa milioni 5 kwa show? Hana.
Kwa nini?
Kwa fact gani labda ambazo zinafanya sana hivi?
Sasa situone kwanza iwekwe, watu watajaa wajai. Yaani unajua mnauliza maswali wakati mnaelewa kabisa. Hana kwa sababu gani? Hatujawahi kuona. Tunasemaje thamani anayo wakati hatujawahi kuona? Yaani unajua kuna kitu simple sana. Alikiba hana thamani ya show ya milioni 5 kwa sababu hatujawahi kuona. Tuone tutasema kweli King Kiba amepiga nyomi la milioni 5. Sasa kitu hakijawahi kutokea, mnasema hiyo thamani ipo. Atokee promoter ajaribu. Nyinyi mnaona mapromota ni wajinga. Mapromota wanaogopa hasara, mapromota wanafanya hizi biashara wanaelewa. Anaweka ili apate faida. Diamond Platnumz anapiga show mwenyewe anakuambia nje ya Tanzania ni dola 200,000 mpaka 250,000, 300,000. Inategemea na event ambayo anaenda kuperform. Dola 200,000 ni milioni 500. Sio, unanielewa vizuri? Experience tu inakuonyesha huyu ni msanii wa aina gani. Retro Tour Mwanza, Diamond amesafirisha watu zaidi ya 56 kwa ndege kwenda na kurudi. Watu zaidi ya Ni zaidi ya milioni 40.
56.
Usafiri tu, achana na posho za hawa watu. Kumbuka hawa watu wanaenda kazini wanalipwa fedha. Sio, unanielewa vizuri? Hao watu wanalipwa fedha na wameenda kazini, usafiri wao umekosti zaidi ya milioni 45. Usafiri tu. Sio, unanielewa? Imagine na malipo yao ya kila mmoja, na kila mtu ana malipo yake kwenye hao watu 56 kutokana na kazi anayoifanya. Imagine hiyo si milioni 100 imetumika. Sasa milioni 100, msanii mwingine sana anataka milioni 50 apige show. Yaani hiyo milioni 50 ndio hela yake. Anachukua anasema leo nimepiga show ya bei kubwa, anaposti kabisa Insta, leo nimepiga show kuliko hela nyingi, kaokota 50 milioni hapo. Sasa mtu kama huyu mnamfananishaje? Yaani tusijaribu kupunguza punguza, kubalance balance mambo.